Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena nimepata nafasi ya kukutana na babu wa Bagamoyo. Sasa leo haijawa siku ambayo yeye ana furaha, ni siku ambayo yeye ana masikitiko yake. Ni kwa nini ana masikitiko? Siku ya jana nilipata taarifa ya kwamba jeneza lake limeibiwa. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, babu wa Bagamoyo ni mtu ambaye tumemfahamu kupitia klipu zake za video zikimuonesha akiwa analala kwenye jeneza, anaamka kwenye jeneza, maisha yake yote amekuwa akiyafanya akiwa anatumia jeneza. Sasa ameibiwa jeneza lake, ndio maana hana furaha, na siku ya leo tupo naye hapa, nataka tumsikilize tujue imekuweje kaibiwa jeneza, lakini maisha ya kuishi kwenye jeneza kwa upande wake yeye yako vipi? Kwema?
Kwema, habari bwana?
Safi, mzima.
Mzima, habari ya siku?
Pole na changamoto.
Aisee, asante sana, asante sana, lakini kiukweli siko sawa. Siko sawa kabisa, afya yangu haiko vizuri, wala sina amani kwa tatizo ambalo lililotokea.
Pengine ili mtazamaji wa video hii aweze kuelewa vizuri, hauko vizuri kwa sababu gani? Hebu mueleweshe vizuri.
Langu jina kwanza ningependa nijitambulishe kwa sababu kuna wengine hawajanifahamu. Naitwa Muslim Hamis almaarufu Babu la Bagamoyo, ndio jina langu ambalo niliopewa na wakuu wazee wangu. Siko sawa kwa sababu mimi maisha yangu yote huwa nalala kwenye jeneza, sijawahi kulala kitandani kwenye maisha yangu yote. Jeneza huwa naliamini kwenye maisha yangu, ndio linanisaidia kila kitu kuhusiana na biashara zangu, akili yangu, nguvu zangu, yani kila mali zangu zote zinamilikiwa na jeneza. Mimi ninapolala kwenye jeneza namaanisha kwamba vitu vyangu vingi vinakwenda vizuri kwa sababu hilo jeneza. Lakini nimepokea taarifa ambazo zilizokuwa sio nzuri. Katikati kidogo nilikuwa naumwa, afya yangu ilikuwa haiko sawa, na nilikuwa na vikao vya familia nyumbani Bagamoyo, kwa hiyo ikanibidi kidogo nisafiri. Nilikaa kama siku 7 hivi.
Sawa. Siku 7.
Nilikaa kama siku 7 nikiwa niko Bagamoyo. Nimepokea simu, ilikuwa ni jana. Nimepokea simu jana asubuhi. Nimepigiwa simu kwenye mida ya saa 1. Dada wangu wa kazi kila saa 11 kama nikiwepo waga anakuja kunigongea kwa ajili ya kuja kuniandaa na usafi wa asubuhi na mapema ili niwe naendeleza ibada za saa 2 asubuhi. Lakini nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo akawa ameenda saa 1 chumbani kwangu kufungua mlango. Kwa bahati mbaya anasema jeneza langu hajalikuta. Kwa hiyo akanipigia simu, baada ya kuona jeneza halipo akanipigia simu. Akanambia, mzee, mbona jeneza silioni? Nikamwambia jeneza mimi sijaondoka nalo, nimeliacha. Si ulikuwa unalifanyia usafi? Akasema eh, lakini jeneza sikuliona ndani. Nikamwambia kwa nini usilione jeneza ndani? Kuna wageni wamekuja? Akasema hapana, hakuna wageni waliokuja, na chumbani kwako haingii mtu. Funguo anayo yeye tu dada wa kazi. Mimi funguo siwezi kumwachia mtu mwingine. Hata vijana wangu wengine watu tunazungumza tu pembeni, hata chumbani kwangu nikiwa sipo, sio watu wa kuingia. Na mara nyingi huwa nikitoka natokaga na vijana wangu wengine, wengine wanabaki tu kama ulinzi. Akanambia achana na hiyo pia, hata mbwa yule mkubwa anaumwa. Na mbwa wangu mmoja mkubwa ambaye namuamini sana, yani amekuwa kama rafiki yangu, ni mbwa wangu ambaye nampenda sana, ambaye anaitwa Cross, lakini pia naye hayuko sawa, anaumwa sana. Yani hivi ninavyoongea, wa leo wa kesho, sidhani, labda Mungu tu asaidie kupona kwake. Basi mwisho wa siku mimi alivyonipa ile taarifa, kwanza ilinipa taharuki, ilinichanganya sana, kwa sababu mimi jeneza ndo maisha yangu mkuu, unajua. Nilichanganyikiwa, nikafika kwa wazee wangu nikawaambia, jamani, jeneza kule halipo. Nilivyoambiwa kwamba jeneza halipo, kwa hiyo wazee tukakaa nao chini kuliangalia lile jeneza, likaja kuonekana kwamba liko Kinondoni makaburini. Kwanza ilibidi tukajiuliza, Kinondoni makaburini jeneza limefuata nini na nani kalipeleka, limeendaje endaje? Kwa akili za kibinadamu unaweza ukafikiri labda dada wa kazi atakuwa labda alicheza mchezo na watu, labda kutaka labda kuniharibia tu, lakini nikaangalia sio kweli, kwa hilo swala sio sawa. Hawezi, kwa sababu ni mtu ambaye tunaishi naye vizuri na kuangalia haiko hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kilichofanya tukatumia nguvu tofauti ili tupate ushahidi kwamba kweli lile jeneza liko pale Na hilo jeneza ili mradi nikirudi mimi kwa haraka ili tulifuate, au nipigie simu vijana waliokuwepo mjini ili walifuatilie pale lilipo. Lakini kwa bahati mbaya, huwezi amini, lile jeneza ndani ya dakika kama 5 tumeliona likiwa liko pale makaburini. Kwenye lile kaburi kulikuwa kuna damu. Kulikuwa kuna damu chini, alafu juu ndo lile jeneza langu. Kwa kama ndani ya dakika 30 au dakika 15 lile jeneza ikaonekana kama kuna watu ambao wamekuja wamelifanyaje? Wamelibeba. Watu ambao wasiojulikana. Lakini hawa watu kwa bahati nzuri akatokea mtu, unajua lile jeneza limeandikwa Chief Babu la Bagamoyo, na hilo jina la Babu la Bagamoyo ndo nalitumia mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kwa hiyo kuna dada tu ambaye Msomalia mwema aliingia kwenye akaunti yangu na kunitafuta. Alivyonitafuta, kwanza alinitafuta Instagram akani DM, kaka habari, nikamjibu. Akaniambia kaka, nimeona jeneza lako liko makaburini. Ilibidi nishangae. Sijakaa vizuri yule dada, kumbe alishaingia kwenye mtandao wangu akachukua namba. Akaniambia naomba namba yako. Nikamtumia namba haraka, akanitumia WhatsApp video clip. Aisee, nilishangaa sana. Ni kweli jeneza langu liko makaburini, lakini mbaya zaidi kuna vijana wa bodaboda walikuja ile jeneza wakalibeba. Wanapiga kabisa tena makelele kwamba hali tunaliuza, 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 kitu kama hicho, tumeliokota, tumeliokota. Hivi mkuu, unaliona jeneza liko makaburini. Jeneza limeandikwa Chief Babu la Bagamoyo. Nadhani Tanzania nzima wanafahamu kwamba Tanzania nzima kwamba mimi ndo nalala kwenye jeneza. Hakuna mtu mwingine. Jina langu linafahamika. Sio, umeelewa? Na nimeshasaidia watu wengi ambao wananifahamu na wasionijua pia, wengine wananiona tu kwa mtandao. Kwa hiyo ilikuwa ni kuliona na kunipatia taarifa na kunihifadhia kile kitu au akiache pale pale, ili mradi mimi mwenyewe nitokee. Kwa hiyo ile siku ya jana baada ya kuona vile, kiukweli nilipagawa na nilichanganyikiwa, nikamwambia wakuu sitaweza kuendelea na kikao cha familia, mimi acha nirudi kwanza Dar es Salaam ili nikalifuatilie jeneza langu. Basi mimi nikatoka kule, nadhani nilitoka kwenye mida kama kwenye saa 5.
Ngoja kwanza kabla tujaenda mbali. Kwa hiyo kesi kubwa ni kwamba umeibiwa jeneza lako.
Kesi kubwa, nimeibiwa jeneza langu. Nimeibiwa jeneza langu na mpaka hivi ninavyoongea jeneza langu nalitafuta, na nimetoa siku 7 za kulitafuta jeneza. Sio, umeelewa? Yaani nimetoa siku 7 za jeneza liletwe, kwa sababu walioiba, waliolichukua jeneza langu nimeshawaona, na kwa bahati nzuri pikipiki yao, plate number yao ipo, nimesha screenshot, nimetumiwa kwamba wakati walichukuliwa video clip, inamaanisha kwamba video zote ninazo. Kitu kikubwa tu ambacho ninachokizungumza kwamba na kutoa warning kwamba yule mwenye pikipiki, kwa sababu sijataka kufuatilia kwanza kiserikali. So umeelewa? Na sijataka kutumia nguvu zangu za uwezo ambao nilionao, kwa sababu sasa hivi mimi nafahamika, unajua mpaka serikali inanifahamu, japokuwa je kunipigia simu, lakini wanajua umuhimu wangu kwamba kuna mtu Babu la Bagamoyo na anaendelea na maisha yake mengine. So umeelewa? Kwa sababu sijamuaffect mtu, nafanya tu maisha yangu kwa amani. Kila mtu anatafuta pesa kwa full style ambayo anaiamini yeye. Kila mtu na imani yake. Wewe unachokiamini ndicho ambacho kinachokupa mafanikio, na mimi ninachokiamini ndio kinachonipa mafanikio. So umeelewa? Kwa hiyo sijafuatilia taratibu za kiserikali na sitofuatilia sasa hivi. Nimetoa siku 7 kwanza, kwa sababu plate number ya pikipiki ipo na video clip ni zipo ninazo. Kwa hiyo ninachotaka nawaambia wale vijana, aliyetumia mbinu za ndege kuja kuchukua jeneza langu nyumbani, kwa sababu hakutumia mbinu za kawaida. Mimi najua ni michezo tu midogo ambayo iliyochezeka kutaka labda kunichafua. So umeelewa? Na iliwezekana ile jeneza kutoka, kwa sababu mimi nilikuwa sipo, lakini kama ningekuwepo nyumbani inamaanisha uwezo kutoka jeneza isingekuwepo.
Jeneza lilikuwa linalala kwenye chumba chako.
Jeneza liko chumbani kwangu.
Limeibiwa vipi?
Na ndio maana nikasema kwamba zimetumika mbinu za kindege, kwamba mbinu za kindege nikizungumza kwamba kwenye mazingira tofauti, sio kama watu walikuja labda wakavunja geti wakavunja mlango, hapana. Mageti yamefungwa na milango imefungwa, lakini jeneza lionekana limeibiwa, halipo.
Limeibiwa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo kwa watu wa kawaida wataleta sintofahamu jeneza limetoka vipi, lakini mimi najua jeneza langu limetoka vipi. Ni michezo tu ambayo watu walioicheza. Kwa hiyo naomba alioicheza michezo ya kindege kulipeleka jeneza langu Kinondoni makaburini, naomba jeneza langu lirudi, walirudishe pale pale makaburini, mimi nitalifuata. Sawa? Au wanipigie simu wenyewe waniambie jeneza langu liko wapi. Lile haliuziki, litawatesa sana. Sio, umeelewa? Lile haliuziki na litawatesa. Na kitu kikubwa ambacho ninachokisema, siku 7 nilizotoa ni siku 7 za kukabidhiwa mimi jeneza langu.
Wakuletee.
Ya, na kwa sababu bodaboda ndiyo walolibeba na plate number naijua na bodaboda ile ipo, kabla sijafuatilia mambo ya kiserikali, kwanza mwenye ile pikipiki aichukue pikipiki yake kwa yule muuni. Asipoichukua amwambie yule kijana alirudishe Jeneza alipolitoa au anitafute haraka iwezekanavyo. Bila ya hivyo hakutokuwa na amani, kwa sababu kwanza inavyoonekana asilimia ya bodaboda wengi ni wauni, ni wauni kabisa, kwa sababu ni vijana ambao waliokuja kubeba jeneza lile wanaonekana ni vijana wauni, wanaonekana kabisa kimuonekano hawa ni wauni. Kwa hiyo watu wauni wamenifanyia, si mimi, wamenifanyia uni. Kuona mimi nataka niwaonyeshe kwamba kile kitu walichochukua ni cha nani. Ninachokifanya, watawaponza bodaboda wote. Ndani ya mwezi mzima nataka mvua inyeshe tu, inamaanisha bodaboda hawatofanya kazi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bodaboda washirikiane kwa kiubinadamu, washirikiane kwa sababu plate number wataiona na watajua wale ni bodaboda, sijajua wakina.
Hiyo plate number ni ya nani
Plate number ya pikipiki ile iliyobeba jeneza langu.
iliyobeba jeneza lako?
Plate number ya pikipiki ambayo iliyobeba jeneza langu, kwa sababu bahati nzuri nilitumiwa video clip. Hivi vitu vinavyoendeshwa na wakuu huwezi kupotea, lazima ushahidi upatikane. So umeelewa? Kwa sababu plate number imeshapatikana, watu japokuwa siwajui, lakini plate number inajulikana kiserikali, ikiingizwa kwenye masuala ya kiserikali tunajua msajili wa ile pikipiki aliyenunua na mmiliki na pikipiki iko wapi. So umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi sana kuipata. Kwa hiyo kama mambo hayajaenda mbali, tusipotezeane muda, wasitafute matatizo yasiyo ya lazima.
Sawa. Mwanzo nilivyokutana na wewe ulisema maisha yako yote umekuwa ukilala kwenye jeneza. Swali langu ni je, katika hizi siku ambazo jeneza lako limeibiwa, wewe unalala wapi?
Mkuu, unazidi kuniumiza na unazidi kunichanganya kila siku. Leo na siku ya pili, tambua. Sawa? Mimi sasa hivi maisha yangu toka jana nalala kwenye gari.
Kwenye gari.
Nalaza siti hizi, nalala hapa kwenye gari. So umeelewa? Siruhusiwi kuingia ndani. Yaani ndani kwangu tu mimi siruhusiwi kuingia kwa sababu jeneza halipo. Yaani inamaanisha mimi nikirudi nyumbani ni kitendo cha kukaa kwenye gari, labda nimekaa tu nje kwenye garden, ndo maisha yangu hayo. Siruhusiwi kuingia ndani kwa sababu jeneza halipo. Ulimwengu ambaye ninaoamini mimi, ulimwengu wa bahari, haupo. So umeelewa? Kwa hiyo nalazimika nalala kwenye gari mpaka pale nitakapolipata jeneza langu. Kwa hiyo kama wao waliamua kunitesa mimi niendelee kulala kwenye gari, kwa sababu mimi siwezi kulala kitandani, nalala kwenye jeneza, sasa hivi nalala kwenye gari.
Kwa nini unaruhusiwa kulala kwenye gari ikiwa gari halina muonekano wa kijeneza?
Labda nikwambie kitu kimoja mkuu, kuna baadhi ya vitu vingine nyinyi hamvitambui. Wanasema kwamba kama endapo utakuwa, kuna vitu vingi ambavyo utaendelea kuvijua. So umeelewa? Ili gari linapofunikwa milango yote, testing yake ni sawa huko kwenye jeneza. Yaani testing ukifunga milango na vioo, yani ni sawa huko kwenye jeneza, kwa sababu mimi ndo najua nikilala kwenye jeneza. Na ndio testing ya kule na huku imetofautiana kidogo. Huku napata tabu sana, lakini kidogo at least. Kwa hiyo light kama ningekuwa sina gari, basi mpaka sasa hivi nadhani nisingekuwepo, kwa sababu ningekuwa sina pa kulala. Jiulize ningekuwa naishi maisha gani? Kwa hiyo naomba wale vijana, jeneza langu nalitafuta, jeneza langu. Chief Babu la Bagamoyo, nalitafuta jeneza langu. Silitafuti kwenda mtaa kwa mtaa. Naomba jeneza langu lirudi lilipokutwa, lirudi. Nitalifuatilia mwenyewe kwa taratibu, au nipigiwe simu nije nilichukue popote pale lilipo. Nitatumia gharama zangu mimi kiustaarabu. Kama waliliuza, aliyelinunua na aliyekuja kulibeba wote kwenye cheni moja. Kwa hiyo itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo sitaki itokee matatizo ili nionekane baada ya kusaidia imegeuka kuwa uadui. Hicho kitu sikitaki. Kwa hiyo kwa ustaarabu tu naomba jeneza langu. Kwa hiyo kama chombo cha habari, na ndio maana tumekuja tumeonana tena, nimetoa taarifa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kikubwa ninachotaka ni jeneza langu. Kwa kutumia waandishi wa habari kwa nguvu zenu, najua wataona na watanisikia kwa makini. Naomba jeneza langu. Bila ya hivyo kuna mabadiliko yatatokea. Kwa hiyo sitaki yatokee mabadiliko. Naomba jeneza. Yeah.
Ikitokea hujalipata jeneza lako moja kwa moja, wewe nini kitakukuta?
Yaani kiukweli hapa nimepewa mwezi mmoja. Nimepewa mwezi mmoja wa kulipambania jeneza lipatikane. Kwenye mwezi mmoja na mimi nimetoa wiki moja, namaanisha na wiki tatu. Nimepewa mwezi mmoja na wakuu wangu. Mimi nimetoa wiki moja. Mwezi mmoja kwa wiki moja, nina wiki tatu. Kwa hiyo mwezi hii wiki moja ikiisha bila kulipata jeneza, haijalishi wawe wameliuza, hawajaliuza, wakalichukua walipolipeleka. Vijana kwa nini wasifanye kazi? Wafanye kazi, waache uni.
Huwezi ukalikuta jeneza ukaenda ukaliuza. Wewe unauzaje jeneza la mtu? Eti unasema umeokota jeneza makaburini. Una akili kweli mkuu? Hauwezi kuwa na akili timamu. Yaani kuna muda na wakati vijana inabidi mujue kitu gani ambacho mnachofanya. Fanyeni kazi, pesa zipo. Tumia akili, tumia akili nyingi, najua utafanikiwa. Usitake kutumia nguvu wakati hujui jinsi gani ya kupata pesa. Tumia akili, pesa zipo. Wasipende kula shortcut kwamba unakwenda sehemu unachukua vitu vya hatari ili mradi upate pesa. Lile jeneza haliuziki, na hata kama kuna sehemu wamelipeleka wamechukua pesa watarudisha, na wale waliouza na aliyelitoa nyumbani wote watakuwa na matatizo, watakuwa hatiani. Kwa hiyo nisingependa kuzuru mtu au kuzuru watu. Ningependa tu jeneza lirudi ili niendelee na maisha yangu. Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye atafanikisha kulipata jeneza lako, pengine kuna zawadi yote ambayo utakuwa umemwandalia ili watu wapate hamasa?
Ya kitu cha kwanza, mtu ambaye atakayelipata jeneza langu na kuniletea na kunitafuta kwamba Babu la Bagamoyo jeneza lako limepatikana, lile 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 jeneza haliwezi, kama limechunwa rangi, huwezi ukaliandika vile kama lilivyoandikwa. Yule aliyoandika na mmiliki niko naye nyumbani, na mwandiko wake ule hawezi mtu yoyote akaukopi. Lile lile. Kuna zawadi nitampatia kiasi cha fedha. Yeah, ila sitosema ni kiasi gani, ila nitampatia kiasi cha pesa ambacho kinaweza kikamsaidia kubadilisha maisha yake ndani ya muda, kama ataweza kuitumia vizuri. Maana pesa yangu mimi haipotei. Nikikupa pesa lazima ikakuzalishie. So umeelewa? Mimi sijui kupoteza na wala sina imani ya kukosa, ila na duniani naamini vitu viwili tu, Mungu naamini na serikali. Na katika vitu ambavyo viwili ambaye naviheshimu sitokuja kusumbua kwenye maisha ni vitu viwili tu. Kitu cha kwanza, sitoweza kuzungumzia vibaya kuhusiana na serikali yangu kwa sababu naiheshimu na inanifanya mpaka leo na amani. Kitu cha pili ni Mungu kumzungumzia vibaya. Lakini vingine vyote nafanya kwa sababu imani yangu inaniambia vyote nivifanya, na ni kitu kikubwa sana ambacho kinanifanya mpaka leo naishi vizuri. Yeah.
Tunazungumzia stori ya kwamba jeneza lako limepotea na unalihitaji jeneza lako na unahamasisha watu wakusaidie kulitafuta jeneza lako. Mtu anaweza kujiuliza hilo jeneza kwako wewe lina faida gani
Lile jeneza mkuu lina ufalme mkubwa. Kwanza kwenye lile jeneza mara ya mwisho kabisa, sema wale kwa sababu wana macho hayaoni, mara ya mwisho kwenye lile jeneza kulikuwa na milioni 15 nilizoziacha kwenye jeneza. Milioni 15 nilizoziacha. Kulikuwa nilinunua na udi mara ya mwisho, nilinunua udi kipakti moja, kile kipakti kibox kile kilikuwa kina udi 8. Nilitumia 6 mara ya mwisho, nilitumia 6 wakati nasafiri, kwa sababu kila ninapotoka lazima nafanya ibada, nasafisha njia ili nitembee. Nilitumia udi 6, zikabaki udi 2. Kwa hiyo wanajua walichokikuta. Nadhani walichokiona mle ndani kwenye ile jeneza itakuwa ni udi. Nakumbuka mara ya mwisho kama na maji niliacha na maji. Nilikuwa nakunywa maji, niliacha na chupa ya maji ambayo nilikuwa nakunywa maji hayakuisha ndani ya jeneza lile.
ndani ya jeneza?
Nadhani vitu hivyo tu, pesa na udi zilizobaki 2 ziko kwenye boksi na hiyo milioni hizo pesa. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilivyobaki. Lakini pesa kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Hivyo vitu vingine nadhani wanaweza kuviona. Si umeelewa? Lakini pesa hawezi kuziona. Yeah.
Kwa hiyo lakini wewe unataka jeneza ni kwa sababu ni sehemu yako ya kulala na lina mambo yako, si kwa sababu ya zile pesa ambazo zimo mle ndani.
Mimi pesa niko nazo. Pesa niko nazo, sio kwa sababu ya pesa. Si umeelewa? Na zile pesa hawezi wakaziona. Yaani hawawezi wakaziona. Hata wafungue kwenye ile sponge watoe ule mto, yaani pesa hawawezi wakaziona. Pesa nitaziona mimi mwenyewe. Ndio maana nikasema atakayeliona jeneza langu nitampatia kiasi cha fedha. Kwa hiyo katika hizo pesa ambazo nilizozitaja, najua mimi kama nitampa robo, nusu, mimi ndo nafahamu. Shukrani yangu kwa kunirudishia, ili mradi nisiafekti mtu wala watu. Siko tayari kuharibu maisha ya mtu wala siko tayari kuharibu maisha ya watu. Kistaarabu, kibinadamu, naomba jeneza langu lirudishwe, lirudi kwenye mikono yangu. Yeah.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana, lakini kitu kikubwa zaidi, naomba vijana walirudishe jeneza langu. Nitazidi kuangalia na kutazama aliyewatuma ni nani, kuanzia aliyelitoa nyumbani kwangu kwa kutumia maamuzi ya kindege ni nani, na aliyelipeleka kule na aliyetuma wale vijana ni nani na kwa maana gani. Kwa hiyo kabla sijatazama hilo kusudio lao, kwa mapema tu walirudishe. Nashukuru sana mkuu, na Mungu aendelee kuwabariki waandishi wa habari wote.
Ili muendelee kupeleka habari, watu wazipate taarifa maalum, wenye shida zao wanasaidiwa. Kama mimi mwenye shida yangu, jeneza langu limepotea, kupitia waandishi wa habari, basi mnatusaidia. Mungu awabariki sana.